في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki kwenye halaka ya 29, ikiwa miongoni mwa funguo ambazo bin Adam anaweza kutumia kwa ajili ya kuiteremsha riziki yake kwa njia ya usahali kabisa ni kile kitendo cha mtu kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusomesha watoto wasiojiweza. Na katika hili yamekuja mapokezi kwa Tirmidhi, na mapokezi yenyewe yamesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhim ajma'in, kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anasumulia Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipatikaniwa ndugu wawili. Mmoja akawa kazi yake ni kuenda kusoma kwa Mtume sallama, na wa pili akawa ni mwenye kuenda kuchuma, na hatimaye wanakuja wanakutana usiku wanakula pamoja. Wakaendelea katika hali hii kwa muda mpaka ikamjilia yule mwenye kwenda kuchuma, ikamfikia wakati akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, ndugu yangu huyu yeye anakuja kwako anakaa anasoma, mimi asubuhi ninakwenda ninachuma, ninapata tabu kukusanya hapa na pale. Baada ya kushtaki amenyamaza, anasubiri jawabu ambalo kwamba litakalo kumridhisha na litakalo kumfurahisha bila shaka. Lakini kwa bahati mbaya lilipokuja jawabu likawa ni kinyume na yale ambayo kwamba akiyatarajia na yale ambayo kwamba akiyasubiri. Mtume sallam akamjibu na kumwambia, la'allaka turzaqu bihi, huenda kule kuruzukiwa kwako wewe ni kwa ajili ya huyu ndugu yako, na kwa baraka ya huyu ndugu yako kuja hapa kujifundisha dini yake, basi kwa baraka yake ndiyo inakufikia wewe riziki yako kwa njia ya usahali. Na katika hili jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi linatuwekea wazi kabisa kutuonesha utukufu na fadhila ya elimu ya dini juu ya elimu zote zinazopatikana katika ulimwengu huu. Bali jawabu hili la Mtume sallama linatuwekea wazi kabisa utukufu na fadhila ambayo kwamba inayomfikia yule ambaye kwamba anayemsimamia mtoto katika masomo yake. Kwa hakika kitendo chao hicho hakipotei bure, wala kitendo chao hicho cha kutoa mali yao kuwasomesha watoto hakiwapunguzii katika mali yao, bali kinawazidishia katika mali yao hapa duniani na akhira watakwenda kuyapata mingi ambayo kwamba yenye kuwaridhisha wao na yenye kuwafurahisha wao. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie kila yule ambaye kwamba aliye na mchango wake katika kuwasomesha watoto hao ambao kwamba wasiojiweza.
سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza.
ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.